Yesu mimi sio mimi nasema bwana. Anasema mkiwakaribisha hawa watumishi vizuri kwa jina langu. Vizuri sio vibaya. Sijipigii kura. Sijipigii kura, lakini ndio hivyo. Yesu ndo amesema mkaribishe watumishi vizuri. Sasa itakuwaje nisisitize hapo na nimehubiri hapa mkaelewa? Hapo napo pia lazima nigusie bwana. Makofi kwa Yesu. Nataka tumalizie, ninarudi kwa mambo ya last Sunday. Kuna mambo niliacha nikasema kwamba hii tupatie muda kidogo. Kuna dada alikuwa ameuliza swali kuhusu mazoezi na ningependa kujieleza. Alikuwa amesema msichana wake ni mcheza mpira na pia kuna mazoezi ya hapa na pale. Nikawa namuuliza Yesu, kwani mazoezi ya mwili yana shida? Kwa sababu kuna mambo mengine wapendwa, tuyaangalieni kwa undani. Unajua hapa ni Beroya, tunajaribu kuchambua maandiko tu, si ndio? Tusaidianeni hili jambo. Mazoezi ya mwili ni dhambi kweli? Okay, wacha nijieleze kidogo, alafu kama utainua mkono ni baadaye kidogo. Nataka kujieleza. Football ama Christianity, ukienda kwa dictionary yako saa hii, uende kwa dictionary yako uangalie neno Christianity ama Christian religion ama religion peke yake, religion tu itakuletea kwamba football pia ni mojawapo ya religion. Yaani kucheza mpira ni dini katika hiyo kamusi, si ni sawa? Sasa mimi nikaangalia Biblia ili nipate kuonyeshwa kwamba je, haya mazoezi ambayo tunaweza kufanya sisi, mojawapo ikiwa ni kucheza mpira, kukimbia, boxing, kuinua gym na hizo zingine, je, sisi wateule ni dhambi kwetu? Kwa sababu huenda tumekaa hapa na wengine hatujui kinagaubaga vile ambavyo zinapaswa kuingiana. Na nimewaambia kila kitu tuchukue upande mzuri, upande mbaya tuwa. Hivyo ndivyo hekima ya mtu anayeelewa Biblia. Biblia ukichukua mambo yote uweke pamoja, utazama na itakuwa ngumu wewe kujitoa hapo. Kwa mfano, kuna lile andiko tumekuwa tukilizungumzia sana, nitalirudia tu. Ni Mathayo 19:27. Inasema ya kwamba mtu asipoacha vyote na kunifuata mimi. Petro alikuwa anauliza, je, sisi tulioacha vyote na kukufuata wewe Kristo tutapata nini? Na pia kuna andiko linasema tuache vyote, na tusipoacha vyote hatuwezi kuwa wanafunzi wa Kristo. Sasa nikawafunza nikawaambia, tutaacha vyote nini? Hilo ndilo swali ukiona ukifika hapo unajiuliza, utaacha vyote nini? Kwa sababu kama una hekima useme utaacha vyote tu, hata nguo utaacha, utakuja tupu hapo. Hata kula utaacha, hata kazi utaacha. Lakini tuangalie tunaacha vyote nini? Tunaacha vitu vyote vinavyomtukuza shetani. Tunaacha ulevi, tunaacha usharati, tunaacha wivu, tunaacha masengenyo. Hiyo yote ndiyo Biblia inazungumzia na ndiyo Yesu anazungumzia. Hauwezi kuamka asubuhi kwa vile Biblia imesema tuache vyote ukasema siendi kazini. Si Biblia imesema tuache vyote, nani atakuletea chakula hapo ndani? Sasa hiyo itakuwa ni upumbavu, ambapo ni upumbavu wa imani. Na wokovu usitufanye sisi kuwa wapumbavu. Kama umeokoka inapaswa uwe na hekima, wala usiwe mpumbavu. Makofi kwa Yesu. Kuna ingine nayo inasema usipo, nafikiri ni Luka 14 mstari wa 26, inasema usipoacha ndugu yako, baba yako, mama yako na hata nafsi yako mwenyewe, hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa hebu angalia leo hii ukakosane na ndugu zako wote kwa ajili ya Yesu. Na si huyu Yesu ndo anasema upendo na amani huyu. Sasa leo hii tena ukapigana na ndugu zako, hata Biblia inasema nisipowaacha, babako mtie mangumi bure, hata Biblia imesema. Nafsi yako utaichukia vipi wewe? Nafsi yako mwenyewe utaichukia vipi? Ila Biblia inasema yale yaliyo mabaya kwa ndugu yako, kama ni mlevi, kama ni msherati, achana nayo hayo mambo, lakini atabaki kuwa ndugu yako, atabaki kuwa mama yako, atabaki kuwa baba yako. Lakini usiamke tu useme mimi familia yangu siitaki.
Familia yako haitaki imani, siitaki. Kama wataki injili, hao mbuzi wakae huko. Huo unaitwa upumbavu wa imani.
Wa imani.
Usiwe namna hiyo kwa wakati huu ambapo imani inatuokoa na ni tamu sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nataka kuzungumzia hili jambo ya kwamba je, mazoezi ni mazuri au si mazuri? Naenda kwa Biblia Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8. Soma hapo alafu nijieleze. Wapendwa, tukifunga funga kila kitu tutapotea. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8. Wasomaji tafadhalini.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8.
Ehe.
Kwa maana kujizoeza
Kwa maana kujizoeza
kupata nguvu za mwili
kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa
Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa
na ya ule utakao kuwapo baadaye.
na ya ule utakao kuwapo baadaye. Si sawa? Kujizoeza mazoezi ya mwili kidogo kwa faa, si ni Biblia hiyo? Lakini utauwa inafaa zaidi kwa uzima ya mambo yaliyopo na yatakayokuja. Hii ni kumaanisha kwamba utauwa ni utakatifu, na utakatifu utakufaa hapa tena utakufaa mbinguni, si sawa? Lakini mazoezi ya mwili yafaa kidogo. Wapendwa, mtu akichukua truck yake na tracksuit yake alafu aanze kufanya mazoezi hapa barabarani, jogging mpaka Kenol, azunguke Nyali, arudi, amemtenda Yesu dhambi?
Hakuna dhambi.
Kuna dhambi amemtenda Yesu hapo? Tuangalieni haya mambo kwa makini, tusifungiane mambo jamani. Tuangalieni haya mambo kwa makini. Okay, haya, mtu ameenda zake gym, ameinua chuma yake vizuri kwa ajili ya afya ya mwili, si ni sawa? Ameinua gym yake, amefanya mazoezi ya mwili, lakini ikifika wakati wa ibada yuko hapa. Huyu mtu amemkosea Yesu wapi jamani? Kuna mahali amemkosea Yesu? Umeenda tu gym na ikifika wakati wake wa kuja ibada, unajua ibada ni saa 8, saa 8 uko hapa. Si utauwa unaufuata na mazoezi ya mwili pia kwa faa kidogo. Kuna shida hapo jamani? Mimi najaribu tu tuelewane, kama kuna shida tutajua baadaye. Hiyo kuna shida jamani? Kuna shida? Haya, ingine tena. Mpira. Mpira unaweza kucheza mpira, lakini inategemea unaicheza na madhumuni gani na nia gani. Si ni sawa? Okay, kwa mfano sasa hilo swali lililoulizwa, yule mtoto ni wa kike. Kile tulikuwa tunazungumzia sana ni mavazi yake wakati akiwa pale katika kiwanja. Maana si yuko mazoezi, na mazoezi yafaa kidogo, si ni sawa? Sasa huyu mtoto wa kike akivaa baika yake ndani, alafu manguo ya mpira ni yale mabwela mnayajua, si ndio? Zile jezi si mnajua? Avae baika yake ndani, alafu avae na jezi yake, aende mazoezi. Hata akifanya mguu namna hii mtu aoni Yerusalemu. Kuna shida gani? Kuna shida gani? Lakini nia yake ni mazoezi ya mwili. Lakini atakapovaa ile tight peke yake, ile tight tu peke yake aingie kiwanjani matako yote nje, hapo anamkosea Yesu bwana. Hapo anamkosea Yesu. Lakini akiwa amevaa vizuri, ama avae tu tracksuit ya kutoka chini mpaka juu, amejiweka vizuri, kuna ubaya gani wapendwa? Nauliza tu, kama kuna mtu anajibu tutajibizana, si ni sawa? Hizi kazi tunazofanya za sulubu, unabeba matofali, unafanya nini, ni mazoezi yale. Ukitoka pale mwili uko sawa. Kutembea tu, tuseme kwa mfano mimi na mama pastor wao kuna kitu tunashindania. Huwa anakuja hapa ananiambia, wewe kukaa hivi asubuhi mpaka jioni sio vizuri. Saa nyingine toka uende mpaka Kenol alafu urudi. Ananitia moyo, saa nyingine huwa anatoka anajitembelea tu. Naenda tu mpaka Kenol alafu narudi. Kwa sababu ananiambia kukaa hapa saa asubuhi mpaka jioni hainipi afya ya mwili. Kwa hiyo namsikiza, saa nyingine natoka tu na mlango ule natembea tu kwa jua mpaka Kenol. Ni mazoezi na ninakuwa na afya nzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ila ukiwa na nia nyingine, hiyo sasa itakuwa ni yako.
Lakini kama ni mazoezi ya mwili inafaa kidogo kidogo, si ni sawa? Tukija kwa wazee, kile kitendo cha baba na mama ni mazoezi yale. Haya, ukija kwa vijana, swimming, unaenda tu baharini, unanyosha mkono namna hii, unapiga namna hii, mikono unapigwa pigwa maji. Unajua maji inafanya masaji kali sana, hamjajua, tulala tu kwa maji hivi, mishipa yote inanyooshwa, mishipa yote, shida zote za wazee na wamama zinaishia hapo kwa maji. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliye na upinzani ajitayarishe. Aliye na upinzani ajitayarishe na kubali. Nakubali upinzani, si sawa? Mako, lakini kwa neema ya Yesu, si sawa? Kwa wema wa Yesu, si sawa? Makofi mazuri. Makofi mazuri. Okay, Methali 3:7 na 8 inasema kumcha Bwana. Hebu soma hiyo. Alafu nimalize na Yohana, alafu niache changizo sasa. Kuna mahali nimeacha hanging, kama kuna kitu utakuwa nalo utauliza tu. Ehe. Methali 3:7, 7 na 8.
Methali mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako,
Ehe, Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, kajiepushe na uovu.
mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mstari wa 8, itakuwa afya mwilini pako
Ehe. Itakuwa afya mwilini pako
na mafuta mifupani mwako.
na mafuta mifupani mwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumcha Bwana ni afya, si ni sawa? Hii nitajieleza leo kwa sababu watu wengi wanasema kuomba na kufunga tu ni afya tayari. Lakini kumcha Bwana ni afya vipi? Ukimcha Bwana kwa njia ya kweli, huyo Bwana atakupa hekima ya kufanya mwili wako uwe sawa. Atakuongoza na zoezi unalotakikana ufanye ambayo inamtukuza yeye mwenyewe, ndiyo upate afya. Makofi kwa Yesu. Nimewaambia hivyo kwa sababu gani nimesema hivyo? Kumcha Bwana ni afya. Huwezi kukaa tu hati umekaa utakuwa na afya nzuri. Hapana, ni lazima utembee, ni lazima ufanye kitu ndio uwe na afya nzuri. Ni sawasawa na mfano ninawapatia msichana. Msichana tu amefika kuolewa, alafu vile amefika kuolewa, yeye avae tu nguo zake nzuri, alafu aingie ndani ya nyumba akae, aombe Bwana aje abishe mlango pale. Hodi, ndio uko hapa wewe? Nilikuwa nataka bibi mimi. Ni lazima yule msichana aoge vizuri, avae na atembee, aje kanisani, atembee popote atakapoenda, ndio watu wamuone. Ndio ati useme ati Bwana yeye Yesu Kristo ana uwezo hata wa kubisha mlango akuletee Bwana hapo ndani, utangoja sana. Ana uwezo wa kuleta msichana hapo ndani, utangoja sana. Lazima uje kanisani. Tena ukifika kanisani, yule atakayekuona ni akuone, akupende, alafu aulize roho. Lakini ukijifungia ndani wewe, Kuna andiko nilikuwa nalisoma jana, inasema ni Ruth 3 mstari wa 3. Inasema ya kwamba Ruth aliambiwa na mkwe wake Naomi, oga uvae vizuri, kisha utoke uende ugani. Hakuvaa vizuri akakaa ndani. Makofi kwa Yesu. Vijana nafikiri hiyo inawafurahisha. Lakini hapo kwa Methali nilikuwa najieleza, usikwamie kwamba Bwana atakupa afya wakati ujishughulishi. Atakupa afya wakati umeelewa Biblia vizuri. Na unajua afya nitapata vipi na kwa wakati gani. Makofi kwa Yesu. Haya, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, namalizia hapo alafu nawachia sasa hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 1. Soma tu, ni mstari mmoja au na wa pili kama itakuwa ni sawa nayo. Soma moja ikitosha ni sawa. Waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana 1. Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana.
Waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 1 nasema, mzee kwa Gayo
Ehe. Ehe. Mzee kwa Gayo Mpenzi
Nimpendaye katika kweli.
nimpendaye katika kweli.
Mstari wa pili.
Ehe.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ni kwa nini Yohana amwandikie Gayo barua kwamba ninataka afya yako ya mwili iwe kama ya roho? Hapa ndipo huwa tunahitaji hekima ya kupanua maandiko tuelewe andiko vizuri. Yamkini katika mtazamo wangu, labda wewe utapata mtazamo mwingine, sikatai, lakini mtazamo wangu ni huu. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba Gayo alikuwa anaomba na kufunga sana, akakonda mpaka watu wakamwambia Yohana, huyu jamaa uliyemwacha hapa atakufa kama hatakula na kufanya mazoezi. Jambo la pili ni kwamba Gayo alijiachilia akanona sana mpaka kitambi kiko huku, hawezi kuhubiri tena kwa sababu afya yake imekuwa mbaya. Alikuwa amejiachilia, hatembei, hafanyi zoezi lolote. Sasa Yohana anamwandikia Gayo, mimi sipendi hiyo afya yako ya mwili, enda jimu baba, enda jimu, enda jimu ukapunguze hicho kitambi, tembea, kimbia, mambo kama hayo, ndiyo afya ya mwili iwe sawa na ya roho. Kumbuka amezungumzia vitu vingapi? Viwili, mwili na to be continued. Na acha nafasi ya maswali. Mbarikiwe sana wapendwa na wapenda. Haya, peana maiki tumalize. Masaa yetu ni mazuri tu. Tuko saa 6:30 bado, ndio saa 6:30. Kama una swali tafadhali, karibu karibu karibu. Ni kama nijieleze, ni changizo, ni swali.
Ni changizo tu kidogo.
Simama simama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Yesu kwa ujumbe wa leo. Nitachangia kidogo na nitachangia kwa kusema kwamba mazoezi ni muhimu.
Amina.
Kuna wakati nilipokuwa kijana, alikuwa bado nasoma.
Yes.
Sasa nikawa nimejiunga na kilabu kimoja cha mazoezi ya ilikuwa inaitwa Taekwondo sehemu za Kaloleni.
Ehe. Ehe.
Nafikiri walioko kule wanajua.
Eh.
Sasa na pia nikawa nimeokoka.
Yes.
Sasa changamoto ambayo nilipambana nayo wakati huo, mchungaji alikuwa ni babangu mdogo.
Yes.
Nikaendelea na hiyo, lakini sasa ikifika kanisani akawa ni kama ananihubiri mimi kila siku, na akanifuata kabisa, akasema, kijana, wewe umeokoka, lakini sasa hii kurusharusha mikono njiani njiani, maana imekuwa affect, achana nayo.
Ehe. Eh. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo nikang'ang'ana nayo na nikawacha, lakini nikawa nimezoea mazoezi mpaka nikikaa naona mwili kidogo na unaniuma.
Eh. Ehe. Eh.
Sasa ikabidi nilipokuwa sasa nimekuwa mtu wa town hapa Mombasa na niko kanisani, nikaona siwezi kaa bila zoezi.
Ehe. Ndio. Yes. Yes.
Sasa nikaingia katika, nikiwa kijana vile vile, katika huduma na nikawa dansa na nikawa nafanya sana mazoezi, na hata saa hii bado naendelea na mazoezi.
Eh.
Kwa hiyo nasema mazoezi ni muhimu.
Ndio. Yes.
Ni ile kitu ambayo ni ujue kwamba kuna ile ambayo Mungu anataka na ile ambayo hataki.
Yes.
Tuseme kwa mfano hiyo ambayo nimesema dancing.
Eh.
Kuna dancing hata zile za kina Diamond, lakini sasa ukifanya hizo ama ukienda ukifanya hizo utakuwa unamtukuza nani?
Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ziko dancing za gospel?
Eh.
Kwa hiyo kama ni mazoezi, angalia hali ambayo unaona hii hauwezi ukamkosea Yesu Kristo. Amina.
Amina. Makofi kwa Yesu. Mwingine tupate changizo ili tuende kwa muda mzuri, itakuwa vyema. Mama Marigo yule pale, mpatie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuhusu mavazi wakati wa zoezi, nafikiri Kumbukumbu 22:5 inasema mwanamke haruhusiwi kuvaa nguo za kiume.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea ni mazoezi gani unayafanya. Kwa mfano mimi Mama Marigo myself niwe na tracksuit na kimbia barabarani, Ama nivae tight nakimbia barabarani. Mimi namjua Mungu. Roho Mtakatifu ananitembelea. Inastahili kweli?
Amina.
Nasema nini? Wanafunzi wa shule ile ni uniform. Mimi naweza sema hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi mwanamke atanavaa tracksuit ama tight anakimbia, sijaliona kwangu.
Amina.
Amen.
Amina. Nikifafanua kidogo ile andiko la Kumbukumbu la Torati 22:5 liko na ufunuo mwingi kidogo, kwa sababu mavazi yanaweza kuwa pia ni tabia. Inasimamia mavazi tu moja kwa moja, na inaweza kuwa pia ni tabia. Mwanamume awe na tabia zake na mwanamke awe na tabia zake, si ni sawa? Na hivyo unavyosema ni sawa, ila hiyo ni kwa upande wa mavazi. Hebu tuambie, mazoezi pia ni vibaya ama mavazi tu? Kwa sababu kama unaweza kimbia na skati, si hakuna shida tu.
Mazoezi si mbaya, lakini umevaa nini? Maana hata First Peter 3:3 inatuambia vaeni mavazi ya kujistiri.
Mavazi ya kustiri ni yepi? Tueleze.
Kama vile mimi nimevaa niko sawa. Nguo ndefu vizuri inapendeza. Lakini sasa mimi sasa nianze kuvaa tight kisa nafanya zoezi. Silioni kwangu.
Hiyo tight, hiyo juzi tulizungumzia ni vile huku wa kanisani. Mavazi ya kustiri inamaanisha ya kwamba umejistiri wewe mwenyewe. Hata kuna wamama hapo walisema dera pia, hata ukilivaa peke yake inaweza kuwa hujajistiri. Sio hilo dera.
Mtumishi kidogo, mtumishi. Naomba niseme hivi. Roho Mtakatifu alimiminwa kwa kila mtu. Mimi mwenyewe baika nilikatazwa na Roho. Niliona kabisa na huwa sivai. Na nilikuwaga nazo. Sasa unavaa, dhamira yako ni nini? Naweza sema hivyo. Hivyo ndio mimi naweza sema.
Ndio.
Ukivaa ina, yani sijui nitaiframe vipi. Dhamira, yani unashuhudiwa nini ndani? Kwa mfano ukivaa tight ukitembea uko sawa.
Amina.
We mimi nikivaa baika nikitembea sitatembea.
Ndio.
Juu mimi mwenyewe nilishuhudiwa na nafsi itanisuta.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema dhamira unayovaa hizo nguo inakushuhudia nini?
Amina. Okay, kwako wewe ulikatazwa na Roho, na tunaamini kabisa kwamba kama Roho amekunenea kitu acha, kwa sababu Roho amekunenea, si ni sawa?
Yes. Amen.
Lakini juzi tulikuwa na mafunzo kama hayo, na si kwa kila mtu, ila kwa yule ambaye Roho atamnenea. Lakini tulikuwa tunafundishana kuhusu hekima ya mavazi na
Amen. Mtumishi, kama Roho amekufunulia usishindane. Na kama bado subiri Roho atakufunulia.
Hiyo basi. Ndio.
Usiache kitu kwa kuwa pasta ameacha ama pasta amehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa naacha kwa sababu namuogopa mtumishi Ongoro.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha mimi niwache ikiwa inatoka wapi? Ndani.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nafikiri mnanielewa.
Yes.
Nisiache kitu kwa sababu nimependa kuacha. One, injili hii tulipoianza, mimi nilikuwa na nywele nzuri sana. Marigo alitangulia kwa hii injili. Lakini sasa mimi nikawa nikija naogopa siji. Lakini siku yenye mwenyewe nilishuhudiwa na Roho, mwenyewe nilienda kinyozi. Na sijaitamani nywele mpaka leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukifanya kitu kwa kuwa mtu amesema itakugharimu.
Amina.
Juu itafika mahali utarudi pale pale. Juu umefanya kwa, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe atakapokushuhudia uacha na kweli unaenda sawa sawa na Yesu, hakuna siku utatamani hiyo kitu.
Ndio. Amina. Sawa Mama Marigo, tulikuwa na huo ujumbe last week, na sisi pia hatukuwa tunafundishana kwamba tunakatazana moja kwa moja kwamba acha ama vaa. Tulikuwa tunatafuta tu hekima ya maandiko. Kwa mfano kama hivi tumezungumza, sio kwamba mchungaji amekataza mtu ama amekubalia mtu, lakini ni neno ndio linasema, si ni sawa?
Ni neno limesema. Amen.
Sasa katika last week vile tulikuwa tunazungumzia ya kwamba ikiwa unaweza kujistiri na hizo, kwa sababu mavazi ya kustiri ni mavazi ambayo hayatakuletea aibu. Mahali utakapokuwa utakuwa sawa vile unavyoona. Kile tunasema ni kwamba mtu hawezi vaa baika peke yake akatembea nayo. Kama pengine umevaa chupi ya ndani, uvae baika juu na skati ndefu, umejistiri. Tukazungumzia hata hali za hedhi zile, inaweza kuwa kuna shida kama hiyo, utakuwa umejistiri. Na sio kwamba kuna mtu alilazimishwa, lakini tulikuwa tunafundishana. Mafunzo yetu siku hizi ni ya kufundishana, mtu apate kuelewa, akaamue mwenyewe. Sijui kama hapo umenielewa. Pastor James, karibu.
Patie Pastor James.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbe hapa kuna mwenzangu naye aliingilia huo mchezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mazoezi wapendwa ni muhimu sana. Nilinunua hii motorbike yangu.
Wachangia mazoezi. Haya sawa.
Nachangia hiyo mazoezi. Nilinunua hii motorbike yangu. Lakini ilifika siku nilipoenda kuichukua kwa auction, watu nilikuwa nikipita wananiambia, na umemalizia?
Yes.
Nauliza hao watu wananiuliza umemaliza kulipa kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mmoja ameongea lakini sasa simuoni kwa ni mtumishi huyu. Basi ule mchezo ulikuwa ukijifundisha, sisi tumefungua huo mchezo hapa Changamwe polisi. Tumefungua shule hapo. Huyu si mwalimu wa noti, alikuwa mwalimu wa uzito. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi nilipokuwa nimenunua ile pikipiki nikaulizwa mara ya kwanza, umemaliza? Mwezi wa pili, umemaliza? Ikanichokesha ile umemaliza kulipa, nikasema nimemaliza. Ilifika usiku saa 9 nimebeba watu. Kawapeleka kwenda sokoni.
Yes.
Ninarudi kuna reli, alafu kuna vibanda vingi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukatokea ndume mbili zenye zimekula. Akaniambia unabeba? Nikamwambia ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mmoja alipokuja, mwingine akaja na nyuma. Nikasikia kuna kitu nimepewa, yaani baraka fulani kwenye kichwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nikailoki ile pikipiki nikaiweka. Lakini kule kuloki tu kutoka bahati ile funguo nilitoka nayo. Sasa yule jamaa yule mwingine alikuwa anakuja, yeye akapanda kwa pikipiki maana ni yake sasa. Kwa jaribu imelokiwa. Haleluya.
Amina.
Sasa yule jamaa na huyu mwingine wakawa ni kama tunatakana, yani tunazungumziana, yani tupatiane ujumbe.
Vita.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa jina la Yesu alipita tu kwa amani pale. Akaona haitawezekana kuongezeka mwingine watatu. Akaona hawatoshi, wakaja wawili. Nikawa niko na watano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini tukabadilisha mita bendi pale, wengine nikawaona wamekaa chini.
Kwa ajili ya mazoezi.
Lakini kwa ni ujumbe tu tunaongea.
Sio.
Bwana Yesu apewe sifa. Si mpaka tuongee ukweli wa pesa. Nikaona watu hata wengine nilikuwa siwajui, lakini walipoona kimeumana, nikabaki na washindani wawili wanajifanya washindani. Nikawa alikuwa ninataka niongeze vitunguu pia nikarange karange. Yaani ule ujuzi nachanganya hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa bahati nzuri ama mbaya, wale wengine wapone, ukatokezea jamaa yuko na pikipiki pale.
Yes.
Alipotoka hivi taa inawaka, wale jamaa wengine wakaingia, lakini mwingine alikuwa amepiga magoti ametulia, lakini kama alikuwa anasikia nini. Akaniuliza, mbona unaendeleaje? Nikasema alikuwa ananyang'anywa hii gari. Wakasema huyu mtu tumfunge na bodaboda tumpeleke stage. Nikasema mwacheni. Mwacheni. Akasema na wewe chukua pikipiki twende. Nikachukua ile pikipiki nikaenda. Hawajaniuliza mpaka inaisha kwa mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikwambii ukafanya ile zoezi. Unajua ile zoezi ile iko na kasoro fulani.
Ni Yesu alikusaidia, lakini ulijitetea.
Ile zoezi iko na kasoro fulani. Unapopanda ule ujuzi kunakuja ujuzi mwingine hujafundishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile ile hutafikia. Fanya zoezi ya mbio nzuri, fanya zoezi ya mbio.
Lakini hiyo ya Bruce Lee.
Ile nyingine niachie. Niachie.
Amina. Makofi mazuri. Pastor James, ile unasema vitunguu ni zile somersault sasa. Kwa utaruka hizo sasa. Haya, karibu. Nafikiri karibu wewe alafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nataka kuuliza, kuna vile sijafahamu vizuri. Kuna hii mbio na kuna watu tunawaona Mungu amewainua kupitia talents zao through hizi mbio, Wengine hizi football. Sasa swali langu ni kwamba umeongelelea mchungaji ukasema nitafanya zoezi nitarejea kwa ibada kwa time nzuri nini. Mimi ninakimbia race marathon. Na siwezi kimbia na dera ama na hiyo mpaka tuwe uniform kama team moja. Je, ni makosa? Alafu kitu ingine kulipwa. As in unafanya zoezi kama hiyo football ama ni makosa kulipwa. Na mimi niko na sometimes mtoto wangu akifanya hiyo football kuna wakati wanafanya nini? Tunakula pale kupitia hiyo football. Je, tumekuwa tukikula dhambi? Kwa hivyo ninaomba tunisaidiwa hapo. Marathon utakimbiaje na dera?
Amina.
Ama na hiyo tight alafu tuweke dera juu.
Haya, sasa hiyo karibu Mama Teresia.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tasaidia tu kwa viwango vyangu. Katika hizi games kit, utapata kama hizi za shule hizi, huwa kuna kaskati juu na kuna rampa ndani, ama kuna skati.
Yes. Ehe.
Sasa ikiwa mtu amevaa hiyo biker, unaweza vaa skati juu ili kwamba ufinike nini, kama ni mtoto wa kike afinike zile kabsi zake, ajistiri.
Ajistiri.
Hawa wakimbizi hawa ambapo yani tuseme most of them ni watu wa mataifa, wanavaa vile wanavyotaka. Lakini ikiwa wewe umeangukia uko hapo hapa ndani na labda wewe ni mchezaji wa kulipwa huko, yani ndio tuseme kama inakuletea kipato ama ndio kazi yako, wewe unaweza vaa na ukavaa hizi zinaitwa rampers, ziko skati za mazoezi, unavaa ndani na unavaa nini, kuna hizo wrap round ziko juu, na ukajistiri na ukafanya nini?
Amina. Yes. Yes.
Yes, short skirt, yeah. Bora imefunika nini?
Mm.
Na pia ile unaweza vaa tight ndani ama biker imefunika pia ndani. Labda unarusha miguu, umejistiri nini?
Ehe.
Uchi wako hautaonekana kwa sababu unaweza hata kuanguka.
Ndio. Eh.
Sasa kama utaanguka na hujavaa chochote ndani, umevaa hiyo skirt, pia itakuwa ni aibu kwako. Kwa hivyo vitu vingine viko na vimewekwa kwa sehemu zao.
Eh. Mm.
Ikiwa ni mkimbiaji, kila mtu kuna kile ilivyo, yani ukienda kama ni kwa kampuni utapata kuna kazi mpaka mama uvae nini?
Mm. Mm.
Overall. Lakini overall huwa haishiki mtu, overall zote huwa ziko loose. Tumsifu Yesu.
Mhm. Mhm.
Unavaa nguo zako ndani, unavaa nini? Overall iko juu.
Mm.
Sasa inategemea wewe mwenyewe unachokifanya, unafanya. Manake kuna watu anavaa hata hizi dera, unapata mtu amevaa dera hana hata nguo ya ndani, ama amevaa dera iko transparent na amevaa tight imemtoa jinsi alivyo ndani, na kuna kamisi za madera.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ukivaa, roho yako inakushuhudia nini?
Mm. Ndio.
Moyo wako unadhamiria nini?
Mm.
Kwa sababu kwa mfano kama juzi tumesafiri tumeenda Tanzania, hiyo place ni baridi baridi, na nilikuwa nimevaa dera, niko na kamisi yangu, lakini ninahisi baridi imeniingia mpaka nazizima.
Mm. Mm. Right.
Nakumbuka nani jari ikabidi niongea na dadake mwingine, nikawa namwambia nasikia baridi sana huku, kuna baridi.
Mm. Mm.
Aliletea hiyo tight ya ndani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilibidi nijistiri ndani, yaani unavaa ndani, si nguo zako unavaa vizuri kabisa, lakini kwa sababu ya ile baridi, maanake mimi najua nikiingiwa na baridi ni matatizo mengine, nikajistiri kwa muda na nikaachana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu wewe mwenyewe si kwamba unadhamiria kuvaa ile kitu kama maridadi ama kama kuonyesha watu, lakini unavaa kujistiri.
Amina. Mm. Mm. Dhamira yako.
Tuna watoto wadogo kama kina Abigail hawa. Huyu mtoto we expect mamake amnunulie nguo kila mara.
Mm. Mm.
Kuna nguo labda zimempita.
Mm.
Kuna hizi tight za watoto zinaitwa stockings.
Mm.
Ukamvalisha ndani, wanaketi pale mbele.
Mm.
Anaketi hajijui. Je, aketi pale tumuone akiwa hizi nguo za ndani saa zingine imeenda kombo.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa tunawastiri hata watoto kama hao. Lakini dhamira yako iwe ina, yani ni kustiri mtoto ama unajistiri ili kwamba usionyeshe watu Uchi wako ama vile ulivyo, maumbile yako vile ilivyo.
Mm. Mm. Amina.
Amina.
Mawazo ya mwanadamu ni mabaya kuanzia ujana wake. Mwanzo 8:21 na 22. Ndiyo mawazo ya mtoto yaanze kufunguka, ajue mambo yote ni wakati amefika ujana. Sasa pale ni lazima aambiwe afanye hivi na hivi na hivi, lakini akiwa mdogo hajui lolote, maskini wa watu hajielewi, si ni sawa? Nashukuru kwa hiyo, na kuna kitu hujamaliza kimalipo. Amesema kwamba je, ni vizuri huo ukimbiaji ulipwe ama huo mpira ulipwe? Okay, sasa.
Nina swali akimalizia. Nina swali juu hilo swali lake akijibu yote.
Oh, okay, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka
Ngoja kidogo.
kuchangia hiyo ya kimalipo. Miaka ya nyuma kidogo, mimi nilikuwa napenda sana kutrain karate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa yule ambaye alikuwa akitrain
Hebu kidogo, ulifikia viwango gani vya karate? Ulifikia belt gani?
yellow,
Yellow, karibu na black, eh?
karibu na black.
Jihadharini na huyu jamaa. Kae vizuri na huyu jamaa. Usiwahi kumchokoza kiovyo, shauri yako, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye alikuwa train alikuwa anafanya kampuni moja ya security. Sasa kila mimi sikuwa najua, ila tulipokuwa tukitrain pale tukawa wanafunzi wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya ikawa sasa pale mahali kazini kwao security walikuwa wanatakikana. Sasa yeye akakuja akatuselect pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipo select pale watu kama watano hivi, kuna wengine pia walikuwa wako pale. Na tukaenda kwa hiyo recruitment. Sikuwa na hiyo makaratasi ya hiyo nini, lakini yeye mwenyewe alikuwa kama garanta wetu. Na tukaingia kwa kampuni hadi kwa leo mimi nakula kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi naweza sema imenisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia upande wa mazoezi, kuna mazoezi pia ni self defense. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mahali unaweza pita, kuna vile tulifunzwa, kuna wakati wa kujitetea, kuna wakati wa kukimbia, na kuna wakati wa kuinua mikono kusema chukueni. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mazoezi ambayo itakusaidia wewe mwenyewe. Kuna vile unaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mimi naunga mazoezi sana.
Amina.
Barikiwe.
Ngoja kwanza tuende kwa Kioko tumalizane na ile ya Mama Teresia kwanza, ndio tuje kwa hiyo.
Nilikuwa kwa mtumishi Mama Teresia, lakini sasa ila zoezi pia lina maswali. Lakini nitaacha. Acha niende kwa mtumishi. Umesema zile inaitwa rampas ama ni rampas? Okay, whichever name. Kale ka kitu ka kujifunga. Sasa kale ka
Yaani
kuna kengine najua nikisoma kalikuwa wanajifunga tu kako na mkanda miwili. Unajizungushia alafu anafunga. Sasa anauliza hii ambayo unasema, umesema hao watoto wavae na baika ndani. Na mimi kulingana na vile ninavyoijua huwa haipiti hapa. Haifiki. Nasema ile ya shuleni, ile ambayo anasema haifiki hapa. Na haifiki hapa. Iko tu hapa karibu na hapa. Uanga tu iko hapa hapa. Ni sawa kwa sababu ni fupi, huwa imewekwa vitu ndani ile ya kupanua miguu. Lakini mimi nauliza ile kitu ni kweli haijafika hapa? Na unajua hapa ndio attention. Haijafika, huwa haijafika. Sema kweli huwa haijafika. Sasa ndo nauliza
Lakini wakati unatengezewa, si utapeana vile Nataka kama
Ndio nauliza sasa kwa wateule, ile ambayo iko kule ndio watumie hiyo, ama kuna vile tutasaidia?
Kuna vile unaweza kujitetea kwa hiyo shule ukasema mtoto wangu atavaa ya kiasi, kwa sababu hata Waislamu wanasema hijabu na buibui walitetea mpaka imeruhusiwa mashuleni.
Sasa mtumishi, umekuja kwa point. Nilikuwa nataka kuuliza kitu hapo. Kwa maana ukiangalia, nani amewahi kuona Muislamu ameenda baharini? Kama umewahi kwenda baharini, yule ambaye ameshika Uislamu. Umeona wamama, si ndio? Unaona kabisa. Wale mama huwa wanavaa zile costumes. Buibui wako nao kwa iko hivyo tu. Utapata na buibui zao kwa maji. Lakini mimi nauliza, sijasema tufanye hivyo. Tumsifu Yesu. Najua kila mtu ako na upande wake. Sijasema tufanye hivyo. Nimeuliza tu. Wale ni kwamba wanatetea imani yao zaidi kuliko sisi, ama shida ni gani? Hiyo tu. Wewe endelea na ile yako sasa.
Haya, sawa. Kioko ameuliza swali, wacha ajibiwe. Kioko ameuliza, wacheni ajibiwe, alafu tuende kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, tuwe katika ibada moja. Unajua hapa tuko katika kupiga msasa, tutulie tu. Tulieni, tulieni, tulieni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitasema hivi. Fundi husikiza kile wewe unachomwambia. Hashoni kwa akili yake, wewe unachomwambia ndicho fundi anafanya. Kwa hivyo
Tuwe kwa ibada moja.
ukienda kwa fundi ukimwambia nataka skati ndefu, ile skati si kwamba inatakana eti iwe fupi sana ama nini, inatakana ukirusha mguu wako uko free.
Tuwe kwa ibada moja jamani. Ujistiri, umejistiri.
Hicho ndio kinachotakikana.
Nguo ya kustiri.
Iwe ndefu iwe fupi, bora uko free, unaweza fanya nini? Kile unachokifanya kinafanyika kwa njia inayofaa. Hizi buibui, wacha nikwambie mtumishi Kioko, hizi buibui hata hao Waislamu wenyewe wameziharibu kwa sababu haitakikani, lakini wao wameenda wakazibana, zimetoa hata maumbile yao. Unaona? Sasa hivyo hivyo ndio ninavyokuambia, kitu unachomwambia fundi ndicho anachokifanya. Na je, dhamira yako unapoenda kwa fundi, unapomwelezea, dhamira yako inakushuhudia nini? Kujistiri ama unataka kuonyesha nini? Maumbile yako. Sasa hayo mawili yako na yule mhusika ambaye anaenda kufanya nini?
Dhamira.
Amen.
Haya, haya. Sawa sawa. Twende kwa Emily kidogo, ngoja.
Nataka kuchangia kitu pia mimi nami.
Haya, mpatieni huyu Nzai achangie, alafu twende kwa Emily hapo. Dakika kidogo jamani, tupeane dakika vizuri vizuri.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasoma andiko alafu ndo nitachangia.
Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza 10:23.
Haya.
Nitasoma mwenyewe. Nasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinafaa. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinajenga. Hii inatufundisha nini? Inasema hivi, kwanza mazoezi ni muhimu. Maana hata pia mimi ni mwanazoezi. Nishakuwa katika hicho chama cha James pia. Yaani ukija vibaya kwangu.
Belt gani?
Nilikuwa na karibia blue hapo. Yaani nimepita Ratemo yellow.
Itabidi tuanze kuangalia vizuri. Waweza kwanza wakati mwingine tukaona mtu anaokota meno.
Sasa nikisema hivi namaanisha nini? Ukweli ulio wazi ni kwamba katika hizi nyakati tunazoishi, yule muovu ametawala katika kila sekta.
Ndio.
Nikisema hivi namaanisha nini? Tukitazama kiukweli kabisa talenti zote tunazoziona katika dunia, football, hiyo michezo karate, hiyo riadha, zote tunajua zilitokana kwa Mungu. Lakini tuangalie katika mtazamo wa dunia, wale tunaowatazama katika matelevisheni, hasa riadha. Wacha nizungumzie hapo. Wale wanadada mavazi anayovaa. Ndio itafika mahali kwa sababu yuko kazini anavaa vile, na ni sheria, kwa sababu zile klabu huwa zina sheria na kwamba lazima uvae hivi. Na wanalazimishwa kuvaa vile. Lakini sasa inafika pale kwamba sio vyote ni halali. Kwa nini? Unapaswa sasa wewe mwenyewe usimame na kujitambua wewe ni nani.
Ndio.
Nikisema hivyo nasema nini? Itafika mahali kwa sababu uniform tunazoziona huwa ni costume na top peke yake. Je, wewe mteule ukiwa utafika mahali uvae vile kwa sababu wewe uko kazi, utakuwa unafanya kwa ajili ya kazi ama unataka kumpendeza nani? Sababu mbele ya Mungu mimi ninavyojua ilikuwa ni machukizo. Je, ni pesa utaweka mbele ama ni Mungu mbele? Barikiwe.
Amen. Hata kwa football.
Naeleza tu kwa football kuna t-shirt ya mikono mifupi, si sawa? Na pia kuna hizi shorts, si sawa? Sasa ndio iwe unaweza sikizwa ni kwamba kama watu wanavaa mikono mifupi na wewe hutaki mikono mifupi, utapewa ya mikono mirefu. Hata wako, hata ukiangalia huo mpira wanavyocheza, kuna wale wana mikono mifupi alafu wanavaa na ingine t-shirt iko ndani imetoka mpaka huku.
Mimi najua goalkeeper ndio anavaa mirefu.
Huwa tunachungulia ndugu zai, ndio maana tufundishe hapo, watu tunachungulia kidogo. Haya, hizi short nazo unaruhusiwa kuvaa na tight ndani, si ni sawa?
Sawa.
Unaruhusiwa kuvaa. Okay, kwa ukimbiaji kuna wakati mmoja nilisoma kwa gazeti kwamba kuna mchezaji mmoja wa mpira amekataa kilabu yake kwa ajili ya kwamba hiyo klabu ina advertise pombe, na akakataa kuvaa hiyo jezi ina advertise pombe, si ni sawa? Na akaondoka akaenda klabu nyingine, hakuacha mpira, alienda klabu nyingine ambayo haitengezi pombe, si ni sawa? Hapa Kenya kuna kocha alikuwa anaitwa Twahir Muhiddin, alisema hata coach Bandari kwa sababu Bandari inatengeneza pombe, na akaacha, si ni sawa? Okay, kama dhamira yako inakuhukumu vile Mama Marigo amesema, achana nayo, achana nayo kabisa. Tunaona hata hao ni Waislamu lakini wameona haiendani na wao wakawacha. Kama kitu hakiendani na imani yako usilazimishe, achana nayo, si ni sawa? Lakini kama dhamira yako haikuhukumu, songa na mbele. Huyo Yesu ana uwezo wa kukukataza, anaweza kuambia hii usifanye kwa sasa, na hiyo inaruhusiwa, si ni sawa? Hata hizo mbio watu wanavaa nguo fupi, lakini unaweza kusema mimi sivai fupi, nataka ndefu. Wakikataa wakae na mbio yao, kae na mbio yao.
Yao.
Kidogo Emily, tumalize na kidogo kwanza. Emily, twende sasa.
Naam.
Ama ishajibiwa?
Nani? Sasa hii amejaribu kuingia ndani. Lakini sasa nilikuwa nataka kusema mwanariadha fulani, nimemsahau jina, ni mwanamke. Ni mwokovu na anakimbia vile huwa wanakimbia marathon. Sasa nilikuwa nataka niulize kwa sababu yeye ni mwokovu. Anahubiri na pia anaimba. Sasa nilikuwa nataka niulize sasa mtu kama yule aachane sasa kukimbia hivyo? Aache. Sasa hii kulipwa hamjanijibu.
Haya, sawa mama. Nafikiri tumemaliza ama bado nani? Mama Teresia, tupatie Mama Teresia. Utaua unafaa zaidi, lakini mazoezi yanafaa. Haya, twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Najua kila mtu amepewa talent na Mungu.
Na maoni
Si kwamba amejipea mwenyewe. Kila mtu huwa kuna talent ndani mwake.
Ndio.
Na hiyo talent huanzia kutoka mtu akiwa utotoni. Utaona tu yule mtoto anafanya nini? Kile kitu ambacho amezaliwa nacho anang'ang'ana nacho. Kama ni wa magari utamwona aking'ang'ana na magari. Kama ni wa kupika haya. Na mmoja hapa mpishi mvulana walianza kupika akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi nitasema hivi, ikiwa anafanya na kinampatia ndio kitu anaweza fanya ubora, ndio ubora wake ule, wacha afanye, ikiwa hakitamuingiza wapi kwa mambo ambayo hayatampendeza Mungu. Mimi nitasema hivyo. Amina.
Amina. James, nafikiri namaliza na wewe tafadhali, chukua kwa kifupi ni haya basi sawa, twende hapo.
Mama.
We.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Komboa dakika.
Mimi nimeshukuru sana kwa mazoezi. Mimi niko hapo kwa mazoezi. Je, kuna mazoezi mengine ya kushindania kula? Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Inafaa kwa wateule. Asifiwe Yesu.
Amina.
Mimi nasema hivi. Katika mazoezi, mtumishi, nafikiri umemaliza kwangu. Wakati ulikuwa unasema pia kazi ni mazoezi, nyumbani pia ni mazoezi. Kwangu mimi sina zoezi zingine niko nalo huku nje, kuinua vyuma, hiyo kipawa sijapewa. Lakini ile ya kazi mtumishi inatosha, na pale nyumbani nafikiri niko sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Nafikiri tumejiandaa kwa sababu ya hawa vijana wetu tuko nao. Mimi nimepitia kila zoezi, hakuna zoezi sijapitia.
Hao wengine pia wamesema, pia mimi nimepitia, nimeruka, nimefanya hivi.
Amina.
Na nimechukua ile kamba yangu niko nayo kwa saa hii nikaingia kwa Yesu. Sasa mimi sirudi huko tena kucheza mpira. Nilikuwa pia mwalimu wa kuchezaji mpira, nilikuwa pia
Ndiyo.
wanamuhitaji wala kusejeshi kwa coach. Nilikuwa coach mimi pia uwanjani. Ninajua hivi nikakuangalia cheza namba fulani, kile kitu nilikuwa nimepitia.
Ndiyo.
Kujifundisha, nafikiri tunaandaa hawa. Kwa sababu hakuna vile tutawaambia hawa vijana wetu mazoezi hayafai, hawataelewa wala hawatashika kitu.
Yes.
Lazima wapitie, hata tukawakataza watafanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Yes. Amina.
Kilioko ni kwamba ni njia nzuri tuwepe maelekeo wa mazoezi mazuri na mabaya, kwa sababu watafanya na ni lazima ni njia watapitia, kwa sababu ni changes.
Mabaya. Amina.
Lakini kwangu mimi mtumishi, mimi siendi kurusha tena ngumi.
Amina.
Mimi nimebaki rohoni, kwa sababu ninajua shetani haogopi ngumi, shetani haogopi taekwondo, anaogopa utakatifu wa rohoni, na hapo ndipo nimebaki, mazoezi yangu ibaki kwa ndani. Barikiweni sana.
Amina. Haya, mpatie nani, kuna mtu pale nyuma, mpatie pale. Jamani, tukomboe tu dakika, usichukue muda mrefu na wenzako pia wanatajia nafasi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwanza, jambo la kwanza, nawapenda nyote.
Amina.
Nawapenda katika jina la Yesu.
Amina.
Nilikuwa ninazungumza hivi wana taekwondo wenzangu.
Ehe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huo mchezo. Huo mchezo. Hata msiufikirie kuurudia. Kama wewe ulipata yellow, ulipata green, ulipata ngapi? Mimi ni baba yenu, maana nilikuwa niko na mshipi wa 8 tena giza. Black.
Black.
Nisikilizeni kwa makini. Huo mchezo usiufikirie tena sana. Ubaki tu upendo ndani ya moyo wako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ule mchezo ukikaa ndani, wewe huna upendo na mtu. Utaonekana tu mkimya, hauna haja ya kupigana na mtu nini, lakini ukitoka vita unajifanya kama kusaidia, lakini unajua weakness ya mtu. Mtu ataonekana akikaa, lakini wewe lengo lako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa umeshampokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Sijui kama tufunge na huu kaushuhuda kidogo niliopewa wakati ninaenda zoezi, kikanitoa machozi. Nilipokuwa ninaenda kwa zoezi, basi ilifika wakati nilikuja nikaokoka hapo katikati na ninaenda kwa zoezi.
Ndio.
Lakini usiku nililala nikaona kuna watu wanacheza na vile vidude vya mahindi. Ile utoe mahindi alafu inabaki ile tunaviita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wengine wanajenga, mmoja anajenga ile nyumba, mwingine naye anajenga nyumba yake. Ile nyumba ya mwingine inabomoka. Alafu huyu mwingine yenye nyumba yake imebomoka anabomoa ile ya mwingine. Ikabomolewa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakapigana. Yule aliyekuwa akibomoa akapigwa. Nikaamka nikauliza Mungu, ni nini hii? Lakini hiyo sikupata jibu. Jioni yake ninaenda zoezi, nikasikia nyimbo ninaenda nikimtukuza Yesu. Lakini nikaitwa kwa nguvu, nikasikia nimeishiwa nguvu. Nikaambiwa mimi nikiwa nimeshajenga nyumba yangu, alafu wewe uko na harakati ya kujifunza kuibomoa, nikufanyeje? Nikageuka nikarudi kwetu. Sikuenda kwa zoezi, nikawachana na zoezi siku hiyo mpaka leo.
Amina. Amina. Amina.
Mpendwa, sahau hata kama pengine sasa hivi unajigamba ulipata mshipi wa green, wachana nao.
Amina.
Mimi niliachana nayo.
Amina.
Yesu akubariki.
Nafikiri itatosha kwa sababu hamna kiasi. Tutaachia hapo, hamna kiasi. Mtu akipewa nafasi anatumia vile anataka, na tuna muda, tuna mambo mengi. Naona afadhali tuache, kwa sababu kama utanielewa ndio unielewe. Tukomboe wakati kila mmoja apate kuzungumza. Lakini kama unataka kueleza yote utatukoroga hapa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi swali yangu ni kando, tunaenda katika maandiko ile umetufundisha katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Hapo naona umefundisha kuhusu matoleo. Ukawa unasema kuna yule anaweza kutoa, anatoa nyingi kwa ajionyeshe, na hiyo matoleo haimpendezi Mungu. Lakini kuna yule atakuwa anatenda mema, na hiyo mema inapendeza Mungu. Sasa nauliza, je, nikiwa ninatenda mema katika kazi ya Yesu mahali hapa, ninatenda mema lakini haya matoleo Sitoi. Kwa hivyo hiyo ninakubaliwa na Yesu.
Amina, amina. Si ungeningoja nyumbani?
Hapa hapa.
Ungeningoja nyumbani. Wacha nikwambie, jibu ni hili.
Hapa hapa
Kutenda mema inahusu matoleo ndani yake. Si kama umenielewa? Kutoa iko ndani ya hiyo mema.
Amina.
Sio kwamba ati kutoa hakuna. Ndani ya hiyo mema unayotenda, kutoa ni jambo jema. Kwa hivyo kama hutoi utabarikiwa.
Amina. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kujua.
Amina.
Maana huenda pia kuna wengine wanakorogeka na hiyo. Mtu anaona mimi ninapotenda mema, pengine anaona kule kujitolea kwa kazi ya Yesu mahali hapa inatosha. Si lazima atoe sadaka, kuwa achukue pesa atoe sadaka, ama kuna matoleo pande fulani awe anatumia fedha yake, anaona hiyo sasa haifai, anaona kule kujitolea kutenda mema inatosha. Kwa hivyo hapo ndio nilikuwa na nataka kujua.
Amina. Kwa sababu ukiokoka na Yesu ndio amesema tutoe katika Mathayo 8 na hivyo vitabu vingine. Ukiokoka ukiwa na Yesu atakufundisha vile utatoa. Lakini kuna watu wanatoa lakini hawamchi huyo Yesu, wanaona hizo sadaka zao ndio imewabeba. Si sawa? Kwa hivyo ni ukiacha dhambi utafundishwa na Yesu kiasi cha kutoa. Ndio maana hata kwa matoleo hatuwekeani viwango, kwa sababu Roho atakuongoza vile utatoa. Lakini usipotoa milango yako itafungika. Nilifundisha juzi, kutoa ni muhimu sana na ni baraka kwako.
Amina.
Atabariki kazi ya mikono yako ikiwa unatoa.
Unatoa.
Nafikiri hapo umeelewa.
Amina. Amina. Kwa hivyo ninapotenda mema, hiyo kutoa pia iko hapo katika, iko ndani hapo.
Iko ndani ya hiyo mema. Hiyo ndani ya hiyo mema kuna kutoa. Sio kwamba ati kutoa kumeondolewa, ziko ndani.
Amina. Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema ya kwamba Mama Benson twende. Patie mic alafu na Mwambui. Ukikomboa muda namna hiyo tutaenda tu vizuri
Tumsifu Yesu. Mimi changizo langu ni upande wa hata tukisema kwamba watoto wakivaa rampa ni vibaya, lakini tukiangalia katika masomo ya saa hizi inasemekana ni CBC. Kuna vitu vingi watoto wanaitishwa pale shuleni, hasa katika ya mavazi, kuna traditional dance, kuna nini nini.
Ndio.
Je, kama mimi mzazi na najua katika hiyo huwa kuna vile walimu wanafanya na watoto hao wanapigwa picha, hiyo picha inatumana wapi? Kwa NEC. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanao atafanya hilo somo, kumbuka atarudia hiyo darasa.
Ndio.
Sasa kama sisi vile tulivyo, je, tutawapatia hayo mavazi ama tutachangia ama tutafanya nini?
Amina.
Hasa hichi kizazi cha saa hizi, mtoto kama akigia hivi, hao ndio wana kazi.
Makofi kwa Yesu. Makofi. Jambo la kwanza, tuko hapa ndani tumechanganyika. Na tumechanganyika kwa sababu gani? Kuna wale ambao wameshikilia kwamba elimu ni dhambi mpaka leo hapa ndani. Hao wako, si sawa? Na hiyo ni haki yao, na hatuwezi pia kuwatenga na kuwakwaza. Hiyo ni haki yao. Na kuna wale ambao wameelewa kwamba elimu ina maana gani kwa watoto wao, si sawa? Sasa kama uko katika hiyo upande wa elimu na CBC, si unaweza kwenda ukajieleza kwa mwalimu vile unataka mtoto wako afanyiwe. Unaenda tu namueleza, mtoto wangu ningependa avalishwe ya kufika hapa, mwalimu naomba. Wale ni wanadamu, watakusikia. Si sawa? Vile ambavyo wewe utaona. Na ukifanya hivyo Yesu atakubariki. Lakini ninasema hivi, mawazo ya mwanadamu ni mabaya kuanzia ujana wake. Hawa watoto wetu wadogo tunaweza kung'ang'ana nao na vitu, na ikifika wakati wake wakaturuka kabisa. Wakaruka kwa sababu sahii hawajui kupambanua mema na mabaya.
Na mabaya, maanake nimeona
Wakati akili yake itafunguka, hata atakulaumu, mama, kwa nini hukunipeleka shule? Yeye mwenyewe ndo atakwambia uliniacha niwe mjinga kwa nini? Huyo huyo mtoto. Lakini sasa hivi unang'ang'ana naye ukisema unalinda imani yake, itafika wakati wa kujiamulia. Hapo sasa ataamua kile anataka.
na saa hii pia wanaangalia talent.
Hata mimi nimepata hiyo through experience. Huwa nawaambia kila siku, kijana wangu Bosco alikuwa hapa. Alikuwa mwimbaji mzuri sana hapa ndani. Mtoto mzuri sana. Lakini nilipoenda shule mimi mwenyewe, kwa sababu shule nilimtoa mimi, nilienda nikasema sitaki usome wakati wa elimu ni dhambi. Nikaenda nikasema Bosco aache shule, na Bosco akaacha. Alipoacha tu shule sijamuona hapa. Sasa hapa, wakati ule alikuwa akisoma zilikuwa afadhali, alikuwa hapa. Sasa hii hasomi, haji tena. Na yuko huko nje hata sijui. Sasa hivi tunaonana kama mara tatu kwa wiki. Yaani Tunaweza kupishana, si sawa? Kwa hiyo kule kumtoa shule ilikuwa ni mimi. Na sasa wewe ukimkataza mtoto wako sahihi ni wewe. Ikifika wakati wa yeye kufanya uamuzi, ataamua vile anataka. Kama anataka uokovu atachukua wokovu, kama hataki ataenda. Na usilazimishe mpendwa. Unaona hao watoto tunawalazimisha, fanya hivi, fanya hivi. Kile iliyoko ni kwamba wavae kustiri. Kustiri ni kwamba asionekane. Ikifika wakati wa uamuzi atajiamulia wenyewe. Si sawa? Kuna wale ambao automatically ukiwapandia neno inamea mpaka wanapita hivyo. Sawa, sikatai wako, lakini wengi wao ni hawa wa kurukaruka. Wacha nikwambie, kuna mtu alikuwa ananiambia story kitambo ya kwamba utakuta mzee wa miaka 60 anatongoza wasichana wadogo, alafu anavaa manguo mataiti akitembea tembea mtaani ataka kuonekana na ana mvi. Hii inaashiria kwamba ujana wake hakufanya hivi. Sasa inamjia wapi? Uzeeni. Kwa hiyo kama mtu hakupitia kitu tumfunge funge, itafikia wakati atapitia, hata akiwa mzee atafanya hiyo. Na ndio unakuta kuna wazee wa miaka 80 wako shimo la tewa kwa raping. Wako shimo la tewa kwa raping, mzee wa 80 years. Kwa sababu kuna vitu hakupitia, sasa ndio anataka kupitia na muda umeisha. Anaambiwa mzee ambaye hana adabu, mzee ambaye hana adabu ni shimo la tewa. Pigia Yesu makofi makofi. Twende mwalimu, twende mwalimu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi nitaongea tu kwa ufupi, nitasema kwamba dunia inabadilika, watu wanabadilika. Lakini Mungu yuko pale pale.
Habadiliki.
Mungu misingi yake ni ile ile. Kwa ufupi wangu nampenda Festus Siama. Maana ananiambia Mungu ni kama dikteta. Kile anachokisema ni wewe mwenyewe uamue kukifuata. Ukienda kinyume nacho, jua yeye atakuacha. Sasa katika hayo yote tumeongea, ni wewe mwenyewe ukae ujitafakari.
Yes.
Je, hiki ninachokifanya kinampendeza huyo Mungu? Ili kusudi usije ukafanya kwa kuwa tumeongea hapa ukatoka katika mwelekeo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mshikilie Mungu, uenende katika njia zake, ili kusudi unakuja hapa kupoteza muda.
Ndio.
Barikiwe.
Amen. Makofi kwa Yesu. Kuna mwingine? Mzee Tuti pale.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika mambo yote ni sawa, yale ambao yameongelewa hapa na yale ambao umefundisha ni sawa. Katika sheria za Kenya kuna katiba inasema kuna uhuru wa kuvaa. Nafikiri wamama wameshikilia hiyo. Kulingana na sheria ya Kenya, kuvalia ama kuvaa si dhambi.
Freestyle.
Si dhambi. Kwa sababu hata ukitembea uchi hakuna mahali unaweza ukashtakiwa. Tumsifu Yesu. Lakini mimi nasema hivi, Mungu anataka nini kwetu sisi? Maana kuna vitu unaweza ukafanya kulingana na sheria ya nchi si makosa. Lakini sheria ya Mungu ikawa ni makosa.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumeletewa Roho Mtakatifu, maana maandiko inasema atamimina Roho wake kwa wote wenye
mwili.
Sasa zaidi ya yote na yote ambayo tumeongea, kila mmoja ajitafakari, uende ukaulize Roho, maana kuna vitu tunaweza kufanya tukamkwaza Roho.
Ndio.
Kama hiyo mavazi, watumishi wamesema, wengine wamesema inaleta mapato, ni vizuri, kwa sababu mtu akirudi kwa nyumba na kakitu na nyumba ilikuwa imekauka, si ni heri jamani? Sasa tuulize Roho, maana kazi ni nyingi ambao zinafanyika chini ya jua, lakini ni vizuri Roho afanye nini? Atuongoze. Akikwambia hii ni mbaya, achana nayo, muulize ipe nzuri.
Yes.
Maana tukienda hivi hata mlevi atakuja aseme na mimi kilabu yangu pia inanipa kipato, nifanye nini jamani? Haya. Kuna wakati mimi ni fundi, tulikuwa tunatengeneza majeneza, lakini mimi niliwacha. Nilipokuwa kwa training ya ufundi niliyatengeneza sana, lakini nilipoanza kuelewa nikasema, lakini haya natengeneza na entertain nini sasa? Sasa nikaona watu wakifa ndio biashara kwangu itakuwa mzuri, nikaachana na hiyo maneno. Kwa
Hivyo sitengenezi tena na natengeneza vitu vingine.
Amina.
Barikiwe sana.
Na Mzee Chuti, kutengeneza jeneza ina shida gani?
Kutengeneza jeneza,
Dhamira yako labda.
dhamira ni kwamba mtu watu wafe ndio market ikue. Unaona?
Watu lazima wafe. Watu lazima wafe.
Ni lazima wafe, lakini kiyatengeneza nikiyamwaga hapo, alafu watu wasife, sitakuja kwako mtumishi niombee.
Watu lazima wafe kila siku, lazima wafe kila siku. Kila siku lazima wafe.
Ni kweli, lakini tunaomba hapa watu waishi jamani, tunaomba watu waishi wasife. Barikiwe sana.
Kila mtu lazima atakufa, tusiogope kifo bwana.
Wacha nikuambie mtumishi, kuna pastor rafiki yangu aliniambia ya kwamba kuna mtu alimujia akamwambia amuombee, kazi yake imeenda chini. Na akamuuliza kazi yako ni gani? Akasema mimi na import majeneza kutoka South Africa nikileta nikiuza. Hiyo inamaanisha nini? Watu walikuwa wapi tena katika hiyo area?
Sio kwamba watu walikuwa hawafi, bei yake ndio iko juu ama quality yake iko chini.
Aliteremsha kabisa ikawa.
Watu wameenda kwengine, bei yake ndio iko juu.
Lakini imported, mtumishi, imported ni kitu kizuri sana kuliko kile kimetengenezwa.
Apunguze bei. Apunguze bei, achana na mambo.
Kwa ufupi ni kwamba tuongozwe na Roho kwa kila jambo na tutaenda vyema.
Haya. Haya. Sawa, mpatie Mama Masabu ikiwa namalizia kwa leo. Wapendwa, ni kwa upendo tu tunaongea kwa upendo. Yesu atubariki. Dhamira yako ikikuhukumu kitu wacha. Si ni sawa? Haya, twende Mama Masabu.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Hakika ninashukuru kwa mafundisho yenu, nimefundishika. Na kwa ajili ya watoto wa CBC huwa kuna nguo mbili zile za PE, unaweza ukamchagulia mwanao. Kuna zile track na ile skirt. Mimi walikuwa nalazimisha watoto wangu kila siku wavae track, wavae track. Nikaenda kamuona mkuu wa shule, nikamweleza na akanielewa, nikapata kibali mahali pale. Sasa hivi wanavaa skirt watoto wangu, wengine wakivaa track. Alafu swali, nilikuwa na kitu chengine nataka kuambia, hiyo tu message, yani ujumbe. Nilikuwa naambia kwamba hivi kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa ni driver.
Ndio.
Anafundisha wenzake. Anafundisha mwanafunzi yani pale. Wakati akimfundisha akafika mahali kuna barabara nyeupe. Ile barabara kukatokezea mtoto wa shule huku upande huu, yuataka kuvuka arudi huku. Na mwingine naye anatokezea huku, yuataka mama mkwe wake sasa. Anatokezea huku ataka kurudi upande huu. Sasa yule driver akamwambia yule mwanafunzi, hebu kanyaga hapo. Utakanyaga nani hapa? Akasema mimi nitakanyaga mwanafunzi. Yule driver akamwambia bado kanyage brake, wote wapone, wewe unakanyaga mtu, wewe hujafaulu. Kwa hivyo kitu changu nataka kuambia kwamba hivi, katika safari ya wokovu huwa kuna sheria na Yesu mwenyewe ama Mungu mwenyewe yuko pale.
Ndio.
Na katika hiyo sheria kuna sheria ziko pale zinasimamia Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe yuko pale anatuangalia sisi.
Yes. Yes.
Je, wakati huo unapokanyaga pale unamkanyaga nani? Lazima ujifundishe kwamba umkanyage shetani ili ukashinde katika vita vyako.
Yes.
Lakini unapokanyaga sheria, shetani utamwacha akiwa hai na baadaye atakuangusha.
Yes.
Unapomkanyaga Mungu, hakika mpendwa, haujui njia kabisa, ndio umepotea.
Yes.
Kwa sababu sheria na Mungu inaendana pamoja ili tuite kanisa sisi wote na tukampendeze Kristo. Ili tukisoma katika kitabu cha Warumi 12, anasema kwamba tusipatanishwe. Tuitoe hii mili na sisi tupatanishwe na mambo ya dunia hii.
Yes.
Kumaanisha mambo ya dunia hii ni mengi sana.
Ni mengi.
Ni mengi, hata mengine hatujajua bado. Amina. Na kama ni mengi hatujajua mengine bado, na hii machache tunayoyajua yanatutatiza. Je, yale mengine ambayo hatujajua, kitu ulioko mtoto mkalishe kwa neno. Yeye mwenyewe atakujajua, atanikanyaga mimi hata atakanyaga Kristo.
Neno.
Maana katika watoto kuna watu wawili atakanyaga.
Yes.
Aidha mzazi wake kumdharau, ataanza kunidharau mimi ndiposa mdharau Mungu, na nimuone mwanangu ametoa na baika na usiku na anatoka. Na pale sitakuwa sina uamuzi kwa sababu amejiamulia mwenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo kama wazazi sisi, usimwache mtoto na baridi ukisema humvishi nguo ya baridi, ukisema eti mwanangu namlea katika wokovu, unajidanganya. Atakuja amue mwenyewe chenye anataka. Na pale kwenye uamuzi ndio pale Kristo anapoingilia. Ni hayo na mbarikiwe.
Amina. Baripigia Yesu. Na Makofi mazuri. Inaposemekana tutakula kwa jasho, si ni sawa? Hii ni kumaanisha ukitoa jasho lako mahali popote inakupasa ule kupitia hiyo, ama si hivyo? Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Mpatie yule pale. Tumalize na Mramba. Mkono wako ulikuwa juu sasa hivi nikakukataza. Tumalize na wewe alafu ni tusimame tuombe, alafu tumalize ibada.
Amina.
Simama Mramba, simama.
Basi kwa sababu ya muda, wacha ni ongee kidogo. Hii kidogo iko tofauti ni kulingana vile umefundisha kuhusiana na sherehe na ukagusia gusia mambo kwamba kuna vinywaji pale, mtu asiwahukumu na vinywaji na vyakula.
Sawa. Ndio.
Lakini katika hiyo sherehe ukagusia kwamba kuna sherehe ambayo inamtukuza Yesu, sikukuu ambayo inamtukuza Yesu na ile ya kidunia.
Ndio.
Sasa ile ya kidunia tuseme ni kama hiyo sherehe inahusishwa na mambo na hizo karamu za kafara na ibada zile za kishetani. Na ukasema kwamba kwa vinywaji kuna vinywaji ambavyo viko sawa na vinywaji ambavyo haviko sawa, kama pombe na hizo zingine.
Vimezungumziwa kando kwamba pombe imezungumziwa kando kabisa kwamba haifai.
Lakini kwanza hilo andiko linasema vinywaji na vyakula mtu asiwahukumu.
Vyakula kwanza
Alafu katika hivyo vinywaji kuna vingine vinafaa na havifai. Je, hapa kwa chakula kama pengine hiyo imefanywa hiyo imetolewa kafara. Sana sana tunazungumzia nyama. Ndoa kwa sababu ya kuchinjwa, kuna damu inamwagika kwa sababu ya kafara. Sasa kama vinywaji kuna zingine ni pombe hazifai, na hapa kwa vyakula tunakula zote kwa sababu umejaa imani. Hapo napo
Sanamu si kitu.
Ndio.
Sanamu si kitu.
Basi hata pombe pia nayo si kitu kwa sababu
Hiyo imezungumziwa kando. Hiyo imezungumziwa kando.
ndio. Sasa hapo ndo najua nataka tuelewe kitu. Tuelewe kitu kwa sababu gani? Hilo andiko limetaja kwamba vinywaji.
Kwanza wacha nisome. Ikianza hapo juu inataja ujuzi, aliye na ujuzi.
Na
Wakorintho wa kwanza 8 anzia 1, si hiyo ndo nazungumzia? Inataja ujuzi kwa yule aliye na ujuzi. Aliye na ujuzi ni yule aliye na wokovu ndani yake. Unaona? Soma Wakorintho wa kwanza 8 anzia 1. Anzia 1.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Sikizeni tu alafu mtaona vile itafanyika.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unaelewa sasa hiyo? Hivi ni vitu vimetolewa sadaka kwa sanamu.
twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi.
Twajua ya kwamba sisi sote tuna ujuzi.
Ujuzi huleta majivuno,
Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga.
bali upendo hujenga. Mstari wa pili.
Tulia kwanza. Ujuzi huleta majivuno kwa sababu ujuzi ukiwa nao utaanza kujitenga, useme hawa hawajaokoka na hawa wameokoka. Lakini upendo hujenga, utaunganisha nyote kwa pamoja mahali pale.
Mstari wa pili. Mtu akidhania ya kuwa anajua neno,
Mtu akidhania ya kuwa anajua neno,
hajui neno lolote bado,
hajui neno lolote bado,
kama impasavyo kujua.
kama impasavyo kujua.
Mstari wa tatu. Lakini mtu akimpenda Mungu,
Lakini mtu akimpenda Mungu,
huyo amejulikana naye.
huyo amejulikana naye.
Mstari wa 4. Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka
Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
sanamu, twajua ya kuwa.
rudia.
Mstari wa 4.
Soma tu vizuri.
Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Umeelewa hilo andiko? Kwa ajili ya kuvila vitu vya sanamu tunajua ya kwamba sanamu si kitu, ila tunajua kuna Mungu ambaye ni mmoja peke yake. Sanamu hatambuliwi hapo. Twende mtumishi mpaka mstari wa 8.
Twende.
Mstari wa 5. Kwa maana
Hebu kidogo. Nafikiri umepata kitu mstari wa 4. Kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Twajua ya kwamba sanamu si kitu ila Mungu ni mmoja. Jamani, hapo mtu atanieleza vipi? Kuna mtu anaweza kujieleza tukapata, sababu mimi namtazama hapo. Ehe, karibu tu. Ama wacha wewe, wacha mzee Tuti aongee. Wacha wewe ni mhusika. Wewe mshtakiwa wewe tulia.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nafikiri kile kinatatiza ndugu Mramba ni kwamba kuna mambo mengine inafanyika. Kwa mfano kama kuna mtu alikufa akazikwa, alafu kama kule kwetu wanakaa wanafikiria kufanya ile makumbusho ya kuchukua ile kaburi, alafu wasemeti vizuri, waseme kama wanamfanyia yule mtu ibada. Sasa wanaita kama watumishi wa dini wanaenda pale, ibada ya sanamu.
Ni ibada ya sanamu ile.
Sasa pale nafikiri ndio pana
Pale ndio pana shida.
Maanake watachinja ng'ombe, wamwagie damu kwenye zile kaburi, wakitukuza yule nafikiri yule mfu, yani wanahesabu kwamba wako, yani wanamfanyia, walimpenda zaidi, kwa hivyo ni kama wako pamoja.
Ndio.
Sasa kile kinamtatiza ndugu ni kwamba labda wewe mwokovu
Ukialikwa kwa sherehe kama hili, maana ni sherehe na ni ibada ya masanamu. Ukialikwa kwa ibada kama ile, basi ukihusika moja kwa moja kwa vitu kama hivyo, basi kivyangu mimi naona utakuwa unatenda dhambi. Lakini sasa tuseme kama ndugu zetu wao Waislamu, kuna mambo yao wao wanafanya, wewe uhusiki, na wanachinja kama ni mbuzi, alafu wanatengeneza chakula, wakikuletea kama jirani kule nyumbani, si utakula tu kwa sababu hiyo haikuhusu, haujahusika kwenye zile ibada zao, lakini wamekuletea tu kama chakula.
Haujahusika moja kwa moja. Ndio.
Nafikiri ni kitu kama hivyo, mimi ndio naelewa. Yaani kuhusika kwenye ibada zao na kwa hiyo matambiko kuhusika, na wewe ni mwokovu na mcha Bwana, ni makosa.
Okay.
Lakini kama wao watafanya, wakishamaliza wakuletee kama ile chakula, nafikiri hujahusika na hizo vitu, hujaabudu ile miungu, lakini wameleta tu chakula kwako.
Wewe hujahusika na ibada zao, hujaabudu miungu yao. Nafikiri hapo inaeleweka.
Nafikiri ndio unaongelea hapo, si vibaya.
Hapo ndipo tunaongelea. Kwa sababu gani? Kuhusika ni kuanzia kutoa pesa na kusafiri kwenda na kuchangia mambo ya ile ibada yote mpaka kuhudhuria.
Zote mpaka kuhudhuria, hapo utakuwa umemtenda Mungu wako dhambi.
Unaona sasa hapo wewe pia unaabudu, lakini chakula ambacho wamepika sanamu si kitu, wamekuletea wewe unakula.
Wamekuletea tu wewe, Hata usiulize imetoka wapi, maana Paulo anasema usiulize ulize nyinyi vileni.
Usiulize kwa ajili ya dhamira, kwa ajili ya dhamira.
Nafikiri sijui kama anaweza kuwa amepata kitu.
Kampatieni microphone hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani hapa tunaelewa, kuna Wamijikenda hapa na kuna kabila zingine zingine, na mnaelewa mambo haya ya kufanya hizo ibada za sanamu kama vile matanga na kadhalika. Na pia kulingana na ujumbe ambao umekuja leo ni kwamba sikukuu zinakataliwa na zingine zinakubaliwa. Unaona, na zile ambazo zinakataliwa ni kwamba hao, hata mfano umetoka kwamba hizo sikukuu za kimataifa, unaona, wanaleta ngoma za kidunia. Kuna pombe pale inaletwa, umeelewa? Mbuzi ama ng'ombe iliibwa ama ilipatikana kwa njia ambayo haiko sawa. Sherehe inaendelea pale. Ile sherehe, andiko linasema kwamba Mungu anaikataa, si ndio? Si tumesikia hivyo? Sasa wewe mteule, kama ile imekataliwa na utoke ufunge safari yako ama upitie pale na ujue hiyo ni ibada inaendelea. Sasa kwa andiko hilo la Wakorintho linasema salamu si kitu. Sasa ukae pale ungojee wamalize na ule pamoja na useme pombe hunywi, lakini hizo nyama unakula na sherehe ni hiyo inaendelea. Ndio nasema hapo, je, iko vipi? Pombe unakataa, lakini hiyo iko katika hiyo sehemu ya ibada pamoja na hiyo chakula.
Amina.
Amina.
Hii tutaendelea next week, lakini jibu ni kwamba hata hao Waislamu wanapofanya ibada zao wakikuletea ukila, sio wameendelea na ibada yao ya vyovyote vile wanafanya. Wewe unapofanya birthday yako pale, Alafu uletewe hicho chakula.
Anasema kupitia, si kuletewa, kupitia hapo kwa hiyo ibada.
Chakula. Kwa hiyo sasa kupitia hapo kwa hiyo ibada unaweza pitia kwa nia gani, dhamira gani? Uwafundishe wao waache kurudia matanga. Sio hata hatuwezi kwenda jamani, kwa sababu hata kama wanarudia matambiko ya matanga, watajuaje makosa yao kama sisi hatutaenda pale? Nenda ukawahubirie waache hiyo tabia kwamba sio nzuri. Yesu alihudhuria hizo sherehe, hata hizo masikukuu za mabanda alienda zote, lakini hata hiyo ya nimesema hiyo ya Yohana 2 silikuwa ni sikukuu ya pombe imetengezwa, lakini akawabadilisha wale wakanywa divai mpya. Kwa hivyo wewe pia unaweza enda pale ukahubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea siku nyingine, lakini nataka tuangalie kitu kimoja hapa.
Amina.
Yesu alihudhuria. Hizo alihudhuria ni gani? Ninaleta picha ya kwamba kuna zile sehemu kule reserve, labda pengine mtu anaaguliwa, ameenda kwa mganga, hapo anaaguliwa, ameenda anakufa, anafanywa hiyo. Wewe unapita njia, unapitia pale.
Achia hapo sasa, tutaendelea.
Sasa wewe unaona sasa, wajua acha hiyo
Achia hapo sasa, hiyo ya mganga sasa iko tofauti. Achia hapo sasa, achia hapo sasa, achia hapo, tutaendelea.
Sasa si ndio hiyo ibada ya si ndio hiyo karamu za nini?
Achia hapo kwa sababu imeanza kupanuka.
Kwa hiyo tunachukua somo nyingine nzuri, lakini ile nyingine.
Unajua mganga akiingia sasa, mganga sasa tumwache. Wapendwa, nawashukuru sana. Ujumbe wa Mramba nimeuandika, na tukipata wakati sitasahau, tukipata wakati itakuwa ni topic ya siku. Unajua ni vizuri mtu aelezwe, aelewe, si sawa? Kuna mahali ambapo anahitaji kuelewa, na sitachangia mimi, tutachangia sote hiyo siku, si sawa? Na pia tutaelewana, na ninajua sote tunazungumza haya kwa upendo, sio kwa kukosana, si sawa? Ili kila mmoja apate kupata kitu, lakini kile utafuata ni kiwe kinampendeza nani? Yesu Kristo, si sawa? Hatutaki tufungiane, tunataka tufundishane. Ukishafundishwa chagua kile unaona ni sawa kwako, utembee nacho, si sawa? Tusimame wapendwa, tusimame. Dada Emily, njoo uabudu nyimbo mbili, alafu niombe na watu. Hata ukiwa mgonjwa simama tu hapo. Nataka backup nzito sana hapo.